Mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito kwa sasa ndiye waziri mpya wa usalama wa ndani katika mabadiliko ya baraza la mawaziri ambayo alitekelezwa na Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga. Pia waliweza kumteua mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kama waziri mpya wa michezo.
Namwamba anachukua mahala pa Paul Otuoma ambaye amehamishwa hadi Wizara ya Serikali za Wilaya. Mbunge wa Mugirango Magharibi John Gesami amerejelea kama naibu waziri wa matibabu baada ya kuondolewa mashtaka ya ufisadi.
Pale wenyeji wa Kajiado Kaskazini walipopata mbunge mpya, waliofika kusimama naye mapema alikuwa Katoo ole Metito ambaye ni mbunge wa Kajiado Kusini. Na kwa kuwa bendera ya Wizara ya Usalama wa Ndani ilikuwa Kajiado Kaskazini na mwenda zake Profesa George Saitoti, Rais Kibaki hakuipeleka mbali. Ilirejea tena katika eneo hili, lakini safari hii Kajiado Kusini, na si katikati ya eneo tu. Katika uzinduzi wa chama cha UDF, Katoo ole Metito pia alikuwepo imara na Musalia Mudavadi. Kabla ya uteuzi wa leo, Metito alikuwa naibu waziri msaidizi katika afisi ya Wizara ya Ustawi wa Maeneo. Lakini ni uteuzi wa mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kama waziri wa michezo ndio naibu wa hisia.
Comes if you think you can threaten the Prime Minister, tutakutana nawe kama lori ya miguu 20. We shall meet in parliament. We cannot play politics of threatening other people.
Namwamba si mgeni wa mtetezi wa waziri mkuu Raila Odinga. Sauti yake imekuwa ya juu katika kundi la ODM Reloaded. Wengi wanachukulia kuwa bendera hii ya michezo ni asante kwa uaminifu wake kwa waziri mkuu. Paul Otuoma amehamishwa kutoka wizara ya michezo na sasa anasimamia serikali za wilaya, wizara iliyokuwa ikishikiliwa na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi kabla ya kujiuzulu. Fred Gumo amekuwa kaimu katika wizara hiyo hadi sasa. John Mbadi, mfuasi mwingine sugu wa Raila Odinga, sasa ataendeleza uhusiano wake na waziri mkuu baada ya kuteuliwa kama naibu waziri katika afisi ya waziri mkuu. Alfred Khang'ati, ambaye alikuwa naibu waziri katika afisi ya waziri mkuu, amepelekwa katika wizara ya usalama wa ndani kuchukua mahala pa mwenda zake Orwa Ojode. James Gesami, ambaye aliondolewa mashtaka ya ufisadi na mahakama ya Kisumu, amerejeshewa wadhifa wake kama naibu waziri katika wizara ya matibabu. Munira Muhammad, KTN Leo.